Warioba mzee wetu alichokizungumza ya kwamba watu waliouawa ni wengi sana kuliko watu waliouawa kipindi kile cha vita ambayo waliuawa kule Kagera. Sasa awamu hii watu waliouawa ni wengi sana, na ni kweli huyu mzee amesema ukweli kabisa, watu waliouawa ni wengi sana. Mimi nataka nizungumze jambo hili, japo watu tumekaa tunaogopa kusema, tunaogopa kusema ya kwamba ukisema labda haya mabaya yataweza kukupata. Hapana, mimi niseme kwamba kama ni mabaya yalishakutupata, kama ni mabaya yalishatupata, hata kama tukiogopa kusema ya kwamba watu waliouawa ni watu kiasi gani, ama watu wanaogopa kusema kwamba kuna watu wameuawa, kwa sababu watu wamekaa kimya, wanahofiwa kuuawa, wanahofiwa kutekwa. Lakini mimi niseme kwamba kufa kipo pale pale na kufa tutakufa, lakini hata katika haya ambayo tumeona alafu tunashindwa kuyasema, kwa neno la Mungu nasema kwamba uyasikiae kwa siri yasemeni, uyasikiae kwa siri liseme, uliolisikia kwa siri liseme, uliolisikia hadharani liseme mbele ya watu wote. Sasa ninachokijua kwamba katika neno la Mungu hakuna siri, hakuna siri. Sasa kwa wale ambao wanahofia kuuawa, basi na waendelee kuhofia kuuawa, lakini ninachokijua kwamba watu hawa hiyo siku ya tarehe 29 Oktoba wameua watu wengi sana, sio kidogo. Ninaposema kwamba wameua watu wengi sana, sio kidogo, namaanisha kwamba wameua watu wengi sana. Sasa nataka nizungumzie jambo hili. Kwa kule Kimara, kule Kimara walianza kuua watu kuanzia mida saa 10. Naomba unielewe vizuri. Walianza kuua watu kuanzia mida saa 10. Ile mida ya kuanzia mida saa 9 saa ngapi hapo hivi, walikuwa hawajaanza kuua rasmi, walikuwa wanapiga moja moja. Sasa kuanzia mida saa 10, saa 11, saa 12, saa 1 waliua watu wengi sana. Na kama hapa nazungumzia Dar es Salaam, nazungumzia kwa kanda ya Dar es Salaam. Kama unavyojua watu Dar es Salaam walivyo wengi, na kama unavyojua kuna wengine hakuna watu waliokaa majumbani, kipande kikubwa watu walitoka. Na unavyojua Dar es Salaam kuna wengine wanatoka wanaenda kulala kwenye makazi, wengine wanatoka wanaenda kazini, kuna wengine wanatoka wana kazi za kufanya usiku. Sasa watu waliouawa ni wengi sana. Sasa hiyo nimezungumzia kwa upande wa Kimara kwenda Mbezi Ubungo. Sasa tukija upande wa Mbagala, Mbagala navyojua Mbagala namna watu walivyo wengi sana. Mbagala kuna watu wengi sana, watu wa Mungu. Kuna watu wengi sana. Ninavyosema kuna watu wengi namaanisha kuna watu wengi. Sasa ikoje? Kuna watu wengi hiyo siku Mbagala kuanzia mida ya asubuhi mpaka mida ya saa 9 watu walikuwa wajaandamana. Watu walianza kufanya maandamano kuanzia mida ya saa 10, saa 11, saa 10, saa 11 mpaka saa 12. Wameanza kuua hiyo mida watu kuanzia mida ya saa 11, saa 12 mpaka mida ya usiku. Sasa Mbagala namna ilivyo ama Dar es Salaam namna ilivyo, kuna watu wengine walikuwa waandamani unavyofikiria. Kuna wengine walikuwa wanashuka kwenye bajaji, mtu anashuka, dereva anapigwa risasi ama dereva abiria wanauawa. Sasa kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa kumaanisha kabisa. Sasa walipoanza kuua walikuwa wanapiga marisasi ya kumimina. Huyu mzee alichokisema amesema ukweli kabisa, amesema ukweli wa dhati kabisa. Amesema kwamba watu waliouawa ni wengi sana. Mimi nataka niwaambie kwamba hata hawa ambao watu wanasema kwamba wameuawa watu 10,000, hapana, watu wa Mungu, hapana, wameuawa watu wengi zaidi ya 10,000. Mimi nataka nikujulishe kwamba mnaposema watu 10,000, mimi nikichukua hesabu ndogo sana, hesabu ndogo kwa hapa Mbagala, Mbagala watu waliouawa ni zaidi ya watu 10,000. Mbagala watu waliouawa ni watu wengi sana, kwa sababu wale watu walikuwa na wanapiga marisasi ya kumimina. Nataka nikujulisha kwamba walikuwa wanapiga marisasi ya kumimina ile.
Ndio risasi zilikuwa zinapigwa. Sasa kama Mbagala namna ilivyo na watu wengi sana, kwa sababu Mbagala kipande kikubwa watu hawakuandamana vile vya kweli kweli, na ndio maana naona Mbagala kama waliandamana, kila kitu kiko salama, hakuna kitu kilichochomwa, vitu vyote ni vizima, hakuna kituo cha polisi kilichochomwa, hakuna sehemu iliyoumizwa Mbagala. Sasa naongea hivyo kwa sababu gani? Naongea hivyo kwa sababu kwa kitu ambacho mimi nilikiona, kwa sababu ilipofika mida saa 11 na madakika kadhaa, mimi nilisema ngoja nenda nikachungulie. Ni kweli nilipofika pale njiani, watu walikuwa wanapita pale, damu zinamwagika, wengine waliopigwa marisasi kwenye visogo vya miguu, waliopigwa marisasi kwenye pwapwa umu ni wengi walioumizwa, ila amini kwamba waliouawa ni wengi. Sasa ukija kuchukua takwimu ya Tanzania nzima utaweza kusemaje kwamba watu wameuawa 10,000? Hiyo 10,000 naizungumzia hiyo, ukichukua Dar es Salaam, Dar es Salaam yote, namna watu walivyouawa, waliouawa ni wengi sana, ni wengi sana. Sasa ukienda ukachukua hesabu ya Arusha, Arusha kuna kipu moja niliona magari yamejaa hivyo, wanakuambia kila siku anabeba maiti anapeleka vijijini, yanapeleka sehemu mbalimbali. Sasa ukienda Musoma ndio usiseme, ukienda Mbeya ndio usiseme. Sasa Mwanza waliouawa ni wengi sana, nenda Geita. Sasa ukija kusema kwamba watu waliouawa ni 10,000, mimi niona kwamba kuna kipu moja waziri mkuu anashangaa anasema watu 10,000 na wajua 10,000, watu 10,000 waliouawa ni wengi sana, zaidi ya watu 10,000. Waliouawa ni watu wengi. Ninaposema watu wengi, amini nasema kweli, ni watu wengi waliouawa, japo watu hao hawajataka kutoa hesabu, ila waliouawa ni watu wengi. Hata kama wanataka ujue kwamba ni watu wengi waliouawa, naomba siku moja waje watie mkutano, waseme kwamba tunaomba mzazi ama ndugu aliyeuawa mtu wake kuuawa ama watu wake waliouawa wasimame, kila mmoja aende kudai mtu wake aliyouawa, ndio mtapata hesabu kamili. Na mpaka wengine mpaka leo hii hiyo mili haijapatikana. Kuna wengine mpaka leo hii mili haijapatikana. Sasa hiyo ni wale waliopigwa nini marisasi. Sasa turudi nyuma, turudi nyuma, waliotekwa nyuma ni wangapi? Waliotekwa ni wangapi? Kwa sababu ilifikia mahala kwa siku watu wanateka zaidi ya 10,000, watu 10,000, watu 10, watu 20 kwa siku moja. Ilifikia mahala kwa siku watu wanatekwa 5, 7, 10, wangapi? Sasa mpaka uchaguzi unafika, mpaka uchaguzi unafika hiyo tarehe 29, waliotekwa nyuma ni wengi sana. Sasa waliopigwa marisasi ni wengi sana, ni wengi sana, ni wengi sana. Lakini japo watu tunaogopa kwamba kusema, lakini mimi nikijuacho kabisa, kufa kiko pale pale. Hata huyu anayeua wa Tanzania, anayeua ndugu zetu, naye najua atakufa kwa upanga. Nasema kama mtu wa Mungu, kwa neno la Mungu, huyo mtu aliyeua kwa upanga, aliyeua kwa marisasi, aliyeua kwa kuteka nyara, huyo mtu atakufa kifo kibaya, kwa sababu nijuacho kabisa kabisa, auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, atekaye mtu nyara atatekwa nyara, amwagaye damu ya mwanadamu damu yake itamwagwa na mwanadamu. Pale mahali pale damu walipoimwa, walipo damu ilipokunywa na mbwa, mbwa walipoinywa damu ya mwanadamu. Na wewe uliyefanya kitendo hicho, nijuacho mimi kwa neno la Mungu, Na wewe damu yako italambwa na mbwa pale walipoilamba damu ya mtu yule uliyesababisha maafa. Kwa sababu nijuacho kwamba na mpaka leo hii unaona kwamba mmeua, lakini mnataka kunyamazisha watu, mnataka kuambia nyamaza, kaeni kimya, lakini bado mnaona watu wanainuka, mpaka na wazee kwa umri wa mzee kama huyu mzee wetu Warioba, kwa kusimama kwa kuzungumza kwa ujasiri kama hivyo, mjue kwamba haki haitakuja kuishi. Na nijuacho kwamba haki ndio Mungu, haki ndio Mungu, haki ndio Mungu. Mungu wetu ni wa haki, Mungu wetu ni wa haki, haki ni Mungu. Mjue kwamba nguvu ya Mungu haitanyamaza kamwe. Haki haijawahi kupotea hivyo hivyo, watu wa Mungu, haijawahi kupotea hivyo hivyo. Hata kama mnajiondoa ufahamu, mnajaribu kusema haki ni nini. Kwa mfano kama juzi waziri Simba Chawene anasema haki ni nini? Haki ni nini? Haki ni nini? Hata kama mkijitoa akili mkajua kwamba haki ni nini, mjue, msipojua mjue, mkijua, ila mjue kwamba kwa neno la Mungu aishivyo Jehova, haki haitapotea hivi hivi. Na ndio maana mnaona kwamba bado mumeua, lakini mnaona kwamba watu wanazidi kuinuka wakipiga kelele na kupaza sauti na kusema kwamba mumeua watu wengi na mumeua bila kuwa na sababu. Watu wa Mungu, mimi niwaambie, ama nyinyi mashetani mliyefanya mambo haya kumwaga damu, alafu munatembea mitaani ili muaminishe watu kwamba uovu ni wema na wema ni uovu. Niwajulishe kwamba hiyo damu haitakaa inyamaze kamwe. Itapiga kelele mpaka mnaingia makaburini. Itapiga kelele mpaka vizazi vyenu vinaingia makaburini. Hiyo damu haitanyamaza. Kwa neno la Mungu nijuacho kabisa kabisa, nijuacho mimi, kwa neno la Mungu hiyo damu haitakuja kuisha. Itapiga kelele vizazi na vizazi vyenu na vitoto vyenu vya laana, mkijua kwamba tumeua ili watoto wetu wasome shule za gharama, tumeua ili watoto wetu tuwapachike pachike kwenye vinafasi fulani, tumeua ili watoto wetu waende nje kusoma. Kwa neno la Mungu nijuacho, mmejichumia laana, mmejichumia laana, mmejichumia laana, mmejichumia laana, laana. Hakuna mtu atakuja kukaa kimya. Hata leo hii mtaona kama vile Watanzania wamekaa kimya, lakini mjue kwamba Mungu, ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu atainua mawe yapige kelele. Mungu atainua mawe yapige kelele. Maana ya kuinua mawe, atainua wanyonge, atainua watu maskini mliokuwa mwategemei, atainua watu ambao ni dhaifu sana, ambao mlikuwa mtegemea kwamba hawa wataweza kusimama na kuzungumza, wataweza kusimama na kupiga kelele. Mungu atainua watu wa namna hiyo.